Support.
Baraza la Vyombo vya Habari nchini MCK likishirikiana na shirika la Msalaba Mwekundu limeanzisha shughuli ya kuwapa mafunzo wanahabari kuhusu jinsi ya kujilinda na kutoa huduma za kwanza wanapotekeleza kazi zao katika maeneo hatari mbali na maeneo yenye majanga. Akizungumza wakati wa warsha hiyo mjini Busia, msimamizi kutoka Baraza la Vyombo vya Habari eneo la Magharibi, Evans Teddy, alisema kuwa lengo la hamasisho hiyo ni kuhakikisha kuwa inawapa wanahabari ufahamu kuhusu jinsi ya kujihudumia na kuwahudumia wengine wanapojipata katika mazingira hatari na ya mikasa, ikizingatiwa kuwa wanahabari kwa mara nyingi hujipata katika mazingira tata.
Sisi kama kaunti ya Busia tumekuwa sana sana na lot of disasters na ndio maana tukatafuta washirika ambao wanaweza kutusupport ili tuweze kufikia watu wengi na tuwa train. Sisi kama Redcross hatukukuwa na ile capacity yetu kama Redcross peke yetu, na ndio maana tukatafuta Kenya Media Council of Kenya ili watupatie hiyo capacity, na sisi tumeenda katika mashinani na leo pia hapa tuko hapa na ndio na train wanahabari.
Wao huwa wanakuwa watu wa kwanza kufika katika maeneo fulani ambapo kuna hatari au kumefanyika accident yoyote. Kwa hivyo akifika kama mtu wa kwanza, ni vipi anaweza chukua story nini imefanyika, lakini pia aweze kusaidia yule mtu ambaye ameathirika.
Kama waandishi wa habari kunazo riski mingi sana ambazo tunapitia, na mara mingi tunajikuta katika maeneo ambayo visa vinatendeka watu wa kwanza. Wakati huo kunazo hatari ambazo zinatungoja. Saa zingine unakuta kwamba kuna mtu ambaye tayari ameathirika, ameumia, labda anavuja damu, na unakuta kwamba kama mwandishi wa habari unafahamu tu kushika kamera au kuripoti na hauna ujuzi wa kufanya ile inaitwa first aid.
Kufuatia visa vya wagonjwa kuhepa bila